Unajua kwangu sasa ni nyumba ya mabati, huwezi leta mama huko. Yeah.
Na uko na miaka mingapi?
Niko 22.
Na kijana mdogo unataka mama wa 78 years.
Ai, mi kitu bana, mimi ndachafua walai. Bora niweke vizuri.
Utakula tu hivyo.
Ai, mimi napasua walai. Ukinicheki sasa so kama kitambo, kweli Mungu Baba ndo anafanya mambo. Walonicheka sasa ndio kando, oh, wakidhani wako kwenye ndoto. Isi ndoto huwa inafanyika. Godo ndio amenipa picha, mimi ni mtoto nalishaniita, wacheni watoto waje kwake Baba.
Kwa hivyo unataka mama akulipia hata muziki.
Hata nikipata tu mwenye atanilipia muziki nitafurahi sana. Juu niko na passion lakini inakuwa noma juu unajua bila pesa nawe huwezi ukapata ile kitu unataka.
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Inaitwa Hookup Show. Najua vijana huko nje wengine wako single wanatafuta ma girlfriend. Kama huyu hapa anatafuta demu ambaye atatuambia ni demu yupi anahitaji at least akuwe na mtu kwa nyumba. Anasema yupo single, amekaa single kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kama ni mara ya kwanza kufika huku, make sure umesubscribe. Na kawaida yetu kama kawaida, au sio? Kawaida yetu, niambie freshi, unaitwa nani?
Kama kawaida. Yeah. Fresh kabisa. Mimi naitwa Tianash.
Eh?
Tianash.
Nash.
Tianash ama Nash pia iko sawa.
Tia Nash.
Yeah.
Unatoka wapi hapa? Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Kangemi.
Kangemi.
Yeah.
Kwa hivyo Kangemi kuna msitu.
Huku ni msituni, msituni tunakaa ni kama tuko ushago lakini ni Kangemi, ni tao Nairobi.
Lakini sio ushago.
Unajua tu wale wa home wanajua tu kijana wako Nairobi. Lakini huku ndo tuko.
Hapa ndio mazingira.
Mazingira yote.
Na Babunye ako wapi? Babunye pia naambia nikuje hii area, yuko single pia, nataka nimalize naye nimtafute Babunye.
Babu nyako tu mtape naye.
Na mama yuko ama anadanganya kuna mtu?
Hapana.
Hana mtu.
Yeah.
Sasa kwa saizi jiongelee wewe mwenyewe.
Sasa mimi
Unaitwa nani? Sasa anza zero. Angalia kamera.
naitwa Tianash. Mimi ni msanii. Nimejaribu pale kupiga piga music lakini imekataa. Yeah, so nimeita pale hapa John Cena. Nilikuwa natafuta mama. Hata kama kona hiyo miaka mingi hiyo, bora niweke vizuri, mimi na nikae vizuri. Yeah.
Unataka mama wa miaka mingapi?
Nataka mama. Kama yote tu bora ikuwe 80, 70, so bora nikae fiti tu. Unajua pia mimi natamaningi wa watu wengine, unapata nimekaa pale kwa nyumba yangu ya kamabati hapo. Na unajua kuna magorofa huku but ni chache. So unapata tu jamaa ako tu hapo juu amewekwa na mama, amepiga tu short yake pale na vest.
Kwa balcony.
Kwa balcony hapo amekaa tu anapiga tu anaswim swim tu kwa ile nini, sijui inaitwanga aje.
Ile kitu.
Yeah, ako tu hapo, yani hana haraka. Ai manze, natamani sana. Sasa mimi natafuta mama. Yeah.
Unataka mama wa miaka 78 mia so.
Hapo hivyo bora mimi nikae vizuri. Unajua hii Nairobi nayo maisha ni rahisi. Ni ngumu yani nilikuwa ati nataka kwenda ushago bana.
Unataka, ulikuwa umepanga kwenda ushago.
Yeah.
Mungu amekuonekania upate mama.
Mimi nataka tu mama wallahi.
Na mbona ufanye kazi? Ufanye kazi wewe kijana mdogo.
Unajua hii kazi ya Nairobi asubuhi wanakuambia usikuje kazi tu, tutakupigia simu. Unajua ukisema utapiga simu inamaanisha aje? Hiyo amekuchuja. Yeah, so yeah, inakuwa noma sana hiyo life.
Na Ni kama kazi gani umejaribu?
Mimi nimefanya kazi mingi Nairobi. Nimefanya kazi mpaka watchman nimefanya mpaka kazi mingi sana hata siwezi sema. Yeah.
Na mama unataka mama mwenye akoje, yani ako vipi?
As in, mumama tu kwanza ako tu na unajua ya kwanza kwanza yenye inafanya niende hapo ni akuwa amejaa.
Wapi?
Mama akuwa amejaa kwa pesa. Juu unajua kwanza kitu ya kwanza bana.
Unataka kwenda kumkoni?
Hapana, mimi siwezi mkoni, bora niweke poa bana, tunaishi tu fit.
Muishi tu poa.
Yeah.
Muishi kwake.
Niishi kwake. Unajua kwangu sasa ni nyumba ya mabati, huwezi leta mama huko. Yeah.
Na uko na miaka mingapi?
Niko 22.
Na kijana mdogo unataka mama wa 78 years.
Ai, mimi kitu bana, mimi ndachafua walai. Bora niweke vizuri.
Utakula tu hivyo.
Ai, mimi napasua walai, si ati nini.
Na ukipata mama wa 30 years.
Ai, mama tati, si bora hivyo tuko sawa, bora sie ni mama.
Mama 30 si bora tu akona, unajua mtu akona pesa ni mama.
Bora ananishinda miaka ama pesa iko mingi. Ah, hiyo ni mama. Yeah.
Na umejaribu mjengo?
Nimefanya mjengo, nikagongwa mguu nikaacha.
Wapi tuoneshe mahali umegongwa. Kama ulipona.
Na nilipona, nimekaa kaa sana ndo nikatafuta kazi nyingine ndo nikapona.
Ndio ukapona.
Yeah. Yeah.
Na umesema wewe ni msanii.
Yeah.
Hebu at least wa mama wenye wanakuwatch wajue msanii wa aina gani, unaimba nyimbo gani? Gospel.
Yeah, mimi naimba gospel.
Na nimejuaje ni gospel? Unakaa mtu wa kuokoka, ni venye tu unataka wa mama.
Sasa unajua hiyo ndo hope ya mwisho. Sasa unajua hope imeisha mpaka ikafika hapo ndo hope sasa ya mwisho. Yeah.
Tuimbie basi. Imbia.
Ukinicheki sasa so kama kitambo, kweli Mungu Baba ndo anafanya mambo. Walonicheka sasa ndio ko kando, oh, wakidhani wako kwenye ndoto. Isi ndoto huwa inafanyika. Godo ndio amenipa picha, mimi ni mtoto nalishaniita, wacheni watoto waje kwake Baba. Mungu Baba anatupenda sote, kuja kwake ndo tapata vyote wewe, bora tuamini kwake yeye, kiamini ndo atakupa vyote. Ukimwomba ikichelewa usijali, maana shetani anatafuta nafasi, akikupa yeye lazima kudai, Mungu ndakikupa mpaka milele walai. Yeah.
Wewe ni msanii mkali. Unajijua hivyo?
Nashukuru, nashukuru. Amen, amen.
Maisha ndio imekupiga chenga.
Maisha ndio imekataa.
Na umerekodi nyimbo ngapi?
Niko na ngoma kwanza kuna story hapo, nilikuwa nimesainiwa kwa studio ingine. So siwezi sema niko na ngoma juu niliacha huko.
Na hakuna ngoma.
Yeah, niko nazo lakini sina sasa tena.
Walikurekodi, walikusaini, ukarefanya muziki lakini wapi hakuna.
Yeah, sasa hakuna hiyo ngoma mimi siwezi fanyia kitu yoyote. Yeah.
Wako nayo, wao wanafanyia nini? Ngoma zao.
Hao walibaki nayo wakaiacha kwa channel. So wameweka zile rules, mimi siwezi nikaipost pahali, siwezi nikashow pahali. Yeah.
Kwa hivyo iko kwa YouTube.
Iko kwa YouTube yao.
Hiyo umeimba umeshaitoa.
Hai, sijatoa, hii ndio nilitunga tunga tu hapo hivyo after life kunipiga nini. Yeah.
Kwa hivyo unataka mama akulipia hata muziki.
Hata nikipata tu mwenye atanilipia muziki nitafurahia sana. Juu niko na passion lakini inakuwa noma juu unajua bila pesa nayo huwezi ukapata ile kitu unataka. Yeah.
Kuna madam mmoja alikuja show jana, hii jana majuzi, akasema kuwa na mama ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli?
Ai, mimi sidhani juu sasa si bado huyo mama si alikuwa mdogo ndo akakuwa mkubwa. Unaona? Yeye ni binadamu pia.
Ni girlfriend wa kitambo eh.
Ni girlfriend wa kitambo si bado tu.
Kwa hivyo unatafuta girlfriend wa kitambo.
Si kama vile wanasemanga paka mzee inakunywa maziwa.
Unatafuta mpresident wako ama ni mpoa, mpresident mpoa. Nasikia sasa wako mpresident permanent mpoa nini mu
Permanent. Mimi napendanga sana permanent. Yeah.
akwe permanent kabisa.
Nakuwa permanent. Bora mimi nikae, si unajua tu, ai, nataka hiyo life fit pia mimi. Yeah.
Ya wamama.
Nilikuwa napiga kinyasa yangu tu hapo hivyo na ka vest. Hey, hiyo life ni tamu.
Sasa uko na watoto wangapi?
Yeah. Mimi sina watoto bado.
Na ukiwa na mama utajua utakuwaje na watoto?
Si
Mama ashapita nini miaka ya kuzaa.
ai, hapo saa hii bado sijaangalia hiyo saa hii. Saa hii niko kwa mambo mengine kwanza ndio tutajua vile tutapanga huko mbele na huyo mama. Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi ukishapata mama akuweke vizuri na unaweza muomba ruhusa ya kuwa na demu mwingine akishakuweka vizuri.
Yeah. Unajua sasa inategemea umemjua kiaje. Unajua kama hujajua mtu huwezi rupuka tu kumwambia. Mpaka umjue fiti nini, akikuruhusu.
Akuruhusu mwenyewe na akikataa kabisa akupende na akaseme usikuwe na mwingine.
Hapo sasa. Inakuwa noma, lakini sasa si bora mimi niko poa. Bora maisha inachapa vizuri, watu wakiniona kwa mtandao niko fit nini. Sitaki hiyo fake life wenye niko huko nimepiga luku safi na piga picha fit, lakini huko nje naomba kina babu Nyapa pesa nikiwaambia bana nisaidie mbao bana nikule sapa nifanye nini.
Na kwa ground.
So hiyo ndio inafanya nikipata mama nitafurahia sana.
Ni sawa.
Yeah.
Na umesema una miaka 22, unaishi ni Kangemi?
Kangemi.
Kangemi wapi exactly?
Waruku.
Waruku.
Yeah.
Ni kuna mteremko mwingine nimeona huko ni kubwa kweli.
Yeah, so unaona vile tunaishi huku hivi tunang'ang'ana.
Maisha naona mko na hii ni siweji ama nini? Hii ni siweji, si ndio?
Yeah, ni sewage lakini mvua ikinyesha.
Mnaoga ndani.
Sasa ni sewage lakini mvua ikinyesha si sewage.
Ni maji ya kuoga.
Ni maji ya kuoga.
Maji ya kunywa ama ya kuoga? Sasa ongea na mama.
Yeah, sasa okay, nilikuwa nimesema naitwa Tianash but naitwa Sam kwa jina yangu ya ile real name. Yeah, so mimi kitu naweza taka tu ni manze, na nimekaa hivi nikaona hii life inakuwa noma sana. So nikaona cause mimi nimesikia watu wako na mama wanakaa fiti. So mimi nikasema hata mimi naweza sikia fiti nikipata mama mwenye ataniweka poa, nikae fiti pia. Unajua uko ushago watu wanaona kijana ako sawa, nikipiga picha pale ni post wanasema kijana ako sawa, but mimi yenyewe si yuko sawa. Yeah, si yuko sawa kabisa. Mimi naweza taka kuwa na mama. Unaona?
So kama uko hapo hivyo maybe wewe ni mama, unajua hii ni show inaonekana na watu wengi. Kama ni mama hapo hivyo nitaweka namba yangu hapo hivyo, nitapea Johncena namba yangu.
Soma namba.
Yeah, Johncena ameniruhusu nisome namba hapa live. Yeah, namba yangu ni 07 69 89 80 47. Tarudia 07 69 89 80 47. Unanipata kila saa, hata iko saa 10 ya usiku, saa 8, WhatsApp, kila pahali. Yeah.
Kwa hivyo una mama kabisa.
Yeah, nataka mama walai. Na niko serious. Unajua nikicheka hivi mimi napenda kucheka ili kutoa stress.
Na kuna nyimbo nyingine uko nao uimbe tukimaliza.
Lakini ya wimbo ziko mingi, kwanza acha niimbe yenye nilishaitoa. Juu hakuna beat hapa, so sidhani kama itakuwa na copyright. Juu kwa hivyo si nilikwambia wameshaeka copyright.
Imba sasa.
Hii ngoma inaenda hivi. Kwanza hii ngoma niliandika ile time niliona kuna vijana huko nje wanaona jamaa ameshafika hapo hivyo unajua ile life unakaanga tu hivi ukisema mi bora nikule nilale. Unajua ukikuwa home kila kitu unafanyiwanga.
Ukule unyambe ulale.
Ndio sasa.
Ukule nini? Ufanye nini?
Ukule unyambe ulale. So inaenda hivi. Sunday niko party, Monday niko bar, nishacheki za muta, yani disco matanga. Nikisikia nduru nimefika kwenye grupu hiyo, mi ndo leader. Wakileta shida shida tu ni vita, stori za kifo mi sijafika. Ukinitel mambo ya church mi sitaki, ukiniambia tuende kwa club na kuja haraka. Yeah.
Msanii mkali kabisa, uko na talent.
So nashukuru sana.
Kuna studio inaitwa Kido Records.
Yeah, hiyo studio hata nilikuwa nimeanza kuitafuta hapo hivyo kwa nini, but sasa vile nilikupata nikaona kwanza kitu ya maana kwanza ni kutafuta mama, alafu next tutapiga kazi.
Alafu ndio kuje akulete studio.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo kama wewe ni msanii na uko hapo nje unatafuta studio ya kufanya music, Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music plus video. Namba ya simu ni yangu 0704 315 459. Kuja studio upige kazi. Na kama umependa huyo kijana, hata kama wewe si mama, inaweza kuwa kuna girlfriend amependa wewe, bado mnaweza ishi pamoja. Usiogope kusema uko ready kumpokea.
Yeah, mimi niko ready, niko single, najua niseme hivyo.
Hata girlfriend, sema tu hata girlfriend.
Hata girlfriend bora nikae fiti, mimi nikae kwake, si yeye akae kwangu. Juu mimi sasa sitaweza. Unaona mimi yeah, mimi nikae kwake.
Ukae kwake.
Mimi nikae kwake.
Kwako juu wewe una kwako, unaishi kwa nyumba ya mabati.
Juu mimi ni kwangu bana, nyumba mabati hiyo yenye mtu akipiga tu teke anaingia nayo. So mimi niko tu na malazi hapo.
Unaishi wapi? Nyumba ya mabati iko wapi?
Iko tu hapo Waruku, hapa ndani ya Waruku.
Kwa hivyo siku moja tutembee tuone.
Mnaweza tembea.
Nikuje siku moja, nikuje tutembee.
Yeah, haina shida, mimi niko tu sawa ya. Yeah, utatembea.
Unajua mtu akisema ukweli, hata kumsaidia unaweza msaidia. Naweza kuwa juu umesema ukweli, naweza kuwa kuna mtu anaweza taka kukuambia ni mama lakini hataki kukudate, anataka kukusaidia ama kukusupport.
Hiyo yote iko sawa tu. Bora mimi nikae forward. Yaani hii life imekuwa noma sana. Mpaka saa zingine nafikiria niende home. Nikifikiria tena huko home naye tena vile kuko tena nasema acha tu ning'ang'ane. Yeah.
Kama mnataka tu next time tuende tuone kwa nyumba ya mabati, ni tuone kama ni kweli anatudanganya ama anasema ukweli.
Ah, ni kweli mimi sidanganyangi. Unajua sasa nidanganye nini na niko na shida?
Sawa. Next tutakuja kwa nyumba ya mabati.
Ya, itakuwa tu sawa, mimi niko tu kila siku.
Au sio? Kwa hivyo ukipata demu una kwako ni aibu.
Kwangu ni aibu tu, unajua sasa ule demu mwenye ameweza huko nje ukimleta kwako anaona haizi akaruka hii mtu kukuja kwa nyumba, unaona? Yeah, so
Na kitu kingine ya mwisho, kwenu ni wapi?
kwetu Kitale, ni Kitale, Mchago.
Matisi.
Hapana, kwetu kunaitwa before ufike Matisi kuna place inaitwa Veterinary. But unapita Veterinary, Matisi iko tu hapo chini.
Naijua.
Yeah.
Na kuna unataka mama tribe gani? Ama sikue tribe gani?
Mumama asikue Mkamba. Hey, hey, hey. Atanifanyia ile mambo sasa ile itanini, mambo itachemka, atanifanyia maneno.
Atakufinya.
Yeah.